Wananchi wa kijiji cha Choma wilaya Igunga mkoani Tabora wameiomba serikali iwasaidie kujenga mabwawa yatakayosaidia kutunza maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji wanachokitegemea kwa uzalishaji wa mpunga na mboga mboga. Wananchi hao wamesema miundo mbinu ya kibanio cha maji cha Choma kinachotegemewa na zaidi ya watu 600 kwa kilimo cha umwagiliaji kimebomoka na kinahitaji fedha nyingi kukijenga upya. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Hili ni bonde la Manonga lenye ukubwa wa zaidi ya hekta 3,000 ambalo linatumiwa na wakulima wa mpunga wa wilaya za Igunga na Nzega, ambalo hivi sasa uzalishaji wake unasuasua kutokana na kubomoka kwa kibanio cha skimu ya Manonga. Wakizungumza na TBC katika bonde hilo, baadhi ya wananchi wamesema kuwa wananchi wa Manonga wilayani Igunga na baadhi ya maeneo ya wilaya Nzega wanategemea bonde hilo kwa uzalishaji, hivyo kuharibika kwa kibanio hicho kuna hatari ya kushindwa kulima.
Kilio chetu sana ni bwawa. Tukipata bwawa, kilimo nadhani kitazidi kuendelea.
Yani sisi hapa tunaomba msaada wowote msaidie ili kusudi kufanikishe mipango yetu ya kilimo.
Hii mimi nataka litengenezwe bwawa. Ndio litatusaidia zaidi.
Ilikuwa ni tatizo la mara kwa mara. Kwa hiyo kama ushauri, serikali tunaishauri kwamba tutengee bajeti ya bwawa kwa sababu tayari kwenye process ilishaingia la bwawa, tupatiwe bwawa kwa sababu bonde ni bonde kubwa lina wakulima zaidi ya 600 hadi 700.
Afisa kilimo wa wilaya ya Igunga Josea Salamalu amesema gharama za kujenga miundombinu ya kibanio hicho na kuchimba mabwawa matatu zinahitajika zaidi ya shilingi bilioni 2.
Unavyoona sasa hivi kibanio hiki kimemwagika kiasi ambacho sasa wakulima hawanufaiki na maji haya. Maji haya tulikuwa tumeyabana yapite kwenye mifereji ya umwagiliaji, hasa mfereji ya secondary canal na primary canal, lakini sasa maji yamerudi mtoni. Kwa hiyo wakulima wa skimu ya Choma kwa kweli hawataweza kuvuna mpunga kama tulivyotarajia.
Mbunge wa jimbo la Manonga Sefu Gulamali amesema bonde hilo ni tegemeo kubwa la wananchi wa wilaya hizo mbili.
Mheshimiwa Waziri tumemwomba tupate mabwawa makubwa, sio hapa tu Choma. Tumeomba tupate Ziba pale kwa sababu pia unajua Ziba wana mbuga kubwa ambao wanazalisha sana. Tumeomba pia bwawa lingine tupate mbuga ya Simbo. Kwa maeneo makubwa matatu haya, lakini mabwawa haya hayatosaidia tu Igunga peke yake, yatasaidia Nzega kwa sababu tuko mpakani, tuna share mipaka na wilaya ya Nzega. Kwa hiyo Mheshimiwa Bashe, Mheshimiwa Kigwangalla, wananchi wao pia watafaidika kupitia mradi huu wa uwekezaji katika kilimo.
Akiwa ziarani wilayani Igunga, naibu waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Isack Kamwelwe alisema serikali ya awamu ya 5 inatafuta fedha kwa ajili ya miradi ya umwagiliaji. Kutoka Igunga mkoani Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.